Amen. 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 Kuna mtoto mmoja walikuwa wanamchukua binti mmoja, wanampeleka makaburini, alafu wanamfanya kama meza. Kwa hiyo wanapoweka manyama yao ya kula, yeye amepiga, amekaa, amepiga magoti, mikono iko mgongo wake ndio unatumika kama meza. Kutokana na lile zoezi endelevu la kuendelea kumfanya kuwa meza, alianza kutembea hivi kama meza. Anafanya hivi. Kwa nini? Roho zile zilimfanya kama madhabahu. Ni kama ambavyo wana wa Israeli walivyopambana na wazaliwa wa kwanza wa Misri. Zile zilikuwa ni madhabahu ambazo Mungu alicheza nazo, kwamba miungu ilikuwa imeshika watoto wa kwanza wote na wanyama wa Kimisri kama sehemu ya madhabahu. Mungu akasema msinitanie, na mimi hawa ni wazaliwa wangu wangapi? Wa kwanza. Nitawatandika nyie ili wazaliwa wa kwanza wangu wapate kuwa huru. Na ndio ilivyo kwako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Kwa hiyo tunapozungumzia madhabahu ni eneo muhimu sana ambalo haupasi kuliacha. Nimeanza kwa tahadhari kwamba wapendwa wengi ishu ya kimadhabahu hawaijui kabisa, ya kimaombi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unataka kukutana na Mungu, imarisha madhabahu yako. Unataka kuona nguvu za Mungu zikiinuka, imarisha madhabahu yako. Unataka kujenga mahusiano na Mungu huyu, imarisha madhabahu yako ya maombi. Amen. Amen. Unataka kuiona siku yako kuwa njema kila siku, imarisha madhabahu yako. Madhabahu iliyo dhaifu ni maisha yaliyo dhaifu. Sasa kama madhabahu yanasema moto usizimike madhabahuni, na wewe madhabahu yako moto umezimika, unategemea nini? Tutaona magiza ya kufa mtu, kukatishwa tamaa, kukufa mtu, kukataliwa. Yaani utaona maisha yako yanaambatana na matukio yasiyo kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Samueli wa kwanza, naanza sasa kufundisha. Samueli wa kwanza ule mstari wa 7. Samueli wa kwanza 7 ule mstari wa 12 hadi 13. 12 hadi 13. Biblia inasema hivi: ndipo Samueli akatoa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akisema hata sasa Bwana ametusaidia. Hivyo Wafilisti walishindwa wasiingie tena ndani ya mipaka ya Israeli, na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti siku zote za Samueli. Angalia hapo, ni mapambano baina ya Wafilisti na wana wa Israeli, na kinachoonekana hapo, Samueli akatumia tekniki rahisi sana kusimamisha jiwe, maanake alisimamisha madhabahu katikati ya mapambano. Alisimamisha madhabahu. Kule walikuwa wanaweka vitu kama ishara, lakini inamaanisha kwamba Mungu yuko hapa. Kwa hiyo kwa lugha nyingine walikuwa anainua madhabahu kutokana na vile vita. Kwa hiyo aliposimamisha madhabahu, yale mapambano yalipoanza, mkono wa Mungu ukawa hodari kupambana na maadui zake, kupambana na maadui wa Israeli, kupambana na maadui wa wana wa Mungu kupitia madhabahu iliyojengwa na Samueli, iliyosimamishwa na Samueli. Mkono wa Mungu uliingia kazini, mkono wa Mungu uliingia kazini kinyume na hao maadui, kinyume na hao watesi, kinyume na hao watu. Ndio maana unaposimamisha madhabahu ya maombi, unasimamisha mkono wa Mungu na kuuamsha mkono wa Mungu kuingia kazini. Ndio maana narudia tena, inasema hivi, hivyo Wafilisti walishindwa wasiingie tena. Ameanza, ndipo Samueli akatoa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akisema hata sasa Bwana ametusaidia. Hivyo Wafilisti walishindwa wasiingie tena ndani Mipaka ya Israeli, na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti siku zote za Samueli. Unataka mkono wa Bwana uwe juu ya maadui zako, uwe juu ya watesi wako, uwe juu ya wachawi, uwe juu ya washirikina. Simamisha madhabahu, imarisha madhabahu yako. Mkono wa Bwana unaenda juu kwenda kuwavunja na kwenda kuwaharibu na kuwapiga marufuku. Hiyo sio uganga, ni madhabahu ya maombi unayosimamisha juu ya huduma, juu ya biashara, juu ya kazi, juu ya maisha yako. Wengi wamezoea, wanachukulia madhabahu kama ni eneo la kawaida, lakini biashara ukiwafuatilia, wanafanya biashara wengine wote wana madhabahu zao za biashara, wakulima wana madhabahu zao za wakulima, wafanyakazi wana madhabahu zao, watawala. Simamisha madhabahu kwenye kila eneo la maisha yako kwa lengo la kuruhusu mkono wa Mungu kuinuka na kukusaidia katika maisha yako. Chapie Bwana Yesu makofi. Ndio hiyo inasema watashindana na wewe lakini hawatashinda, watapambana lakini hawatashinda. Kwa nini? Madhabahu yako ipo sawa sawa. Wanakuta biashara umesimamisha madhabahu, asubuhi unaingia rapo shataya riko takaria pakaya rapo kokosia, unasimamisha kwa njia ya maombi ili biashara yako iwe salama kwa siku nzima, iwe salama kwa wiki nzima. Wewe una biashara lakini uchape usingizi ni asubuhi mpaka jioni. Ndio tutaona fluctuation, tutaona kupanda, tutaona kushuka, tutaona kupanda, tutaona kushuka. Maombi yako yakipanda, naona biashara inapanda. Maombi yako yakishuka, unaona biashara yako inashuka. Kwa nini? Madhabahu ndio inaamua hali ya maisha yako yaweje. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Kila wakati kwenye biashara ama kwenye Biblia, madhabahu ilipokuwa inasimamishwa, mkono wa Mungu ulikuwa unaingia kazini. Mkono wa Mungu ulikuwa unaingia kazini. Utashangaa wanagongana tu, utashangaa wanabamizana tu, utashangaa wanatajana, utashangaa wanasemaje, utashangaa wewe, utashangaa vitu vyao haviendi, mpaka wanasema inakuwaje, kila kombora tukitupa tunakuta kuna kitu kinabana. Ni kwa sababu wanaposimamisha madhabahu zao kukushambulia, na wewe unasimamisha madhabahu yako kukulinda, lakini kukupigania. Wacha madhabahu yako iwe imara kwa jina la Yesu Kristo. Imarisha madhabahu yako kwa jina la Yesu Kristo. Usiwe Mkristo mnyonge na dhaifu, usiyeomba, utaona matokeo mazuri kwenye maisha yako. Chapia Bwana Yesu makofi. Anajua yule Masai yuko wapi? Masai yuko wapi? Hayupo. Hey, nimekuta amenitafuta saa 7 za usiku. Wengine ni saa 6 za usiku. Kuna nini? Kumbe kuna mtu ndugu yake mguu una shida, una changamoto, mpaka wamemng'oa na kucha, lakini imetokea ghafla. Alivyokuwa ananisimulia niligundua kuna mkono wa giza, maumivu makali, lakini baada ya maombi maumivu yakapungua kabisa. Chapia Bwana Yesu makofi. Yuko kwao huko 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 Arusha, sijui Arusha. Naposema nini? Madhabahu yako moto usizimike, na moto unawashwa kwa njia ya maombi na neno. Amen. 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 Sasa unakuta wewe hata eneo la biashara yako ukae ukaenda ukaomba, hata hajafika hawajaanza kufanya shughuli, umekaa unaomba juu ya zile ofisi, unaomba hauna wewe unategemea vitu hewani hewani. Unategemea kuna kitu kitakachosimama pale? Hakuna. Utategemea matukio ya ajabu. Simamisha madhabahu ya maombi ili mkono wa Mungu uingie kazini, kinyume na watu wanaokutaka mabaya. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Utendaji wa nguvu za kiroho unaamshwa na nguvu ya madhabahu. Amen. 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 Madhabahu yako inapokuwa dhaifu na maisha yako yanakuwa dhaifu. Madhabahu ya huduma yanapokuwa dhaifu na maisha yako pia yanakuwa Huko huru, huko busy. Tegemea matukio, tegemea, tarajia matukio. Kwa nini? Vile ni vita vya madhabahu ambavyo madhabahu za giza zinaamka kwa ajili ya kurusha. Madhabahu yako inapokuwa hai, naye ipo kwa ajili ya kulinda na kurudisha mashambulizi. Amen. Amen. Ndio maana inasema dumuni katika fanini kuomba. Lazima kila wakati madhabahu yako ya maombi inatembea, sio tu mpaka ukae waanze Baba katika jina. Mimi naweza nikaomba hapa huko hapa, hata usisikie naombaje hapa, lakini naweza nikaamua wakati mwingine ninaomba kwa sauti unasikia, pamoja kwamba ni mara chache, lakini muda mrefu ni kimya kimya. Morisikita riko pasata pakoroko sikita itakaka riko paposia, ninaamsha ile madhabahu. Kwa hiyo ninapokutana na matukio yoyote ya giza yananikuta niko stable. Kwa nini? Alta yangu iko imara. Mchapie Bwana Yesu makofi. Hata ukipata taarifa mbaya hauyumbi, haubabaiki, hautishiki. Unaona kuna utulivu wa kutosha. Kwa nini? Umeiandaa siku yako usiku ili utembee kwa ushindi mchana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo madhabahu yako inapokuwa dhaifu, maisha yako pia yanakuwa dhaifu. Madhabahu yako inapokuwa imara, na maisha yako pia yanakuwa imara. Muulize mwenzako, unataka kuwa imara? Imarisha madhabahu yako. Mwambie acha maneno mengi. Mwambie acha porojo porojo nyingi. Mwambie acha porojo porojo nyingi. Ingia kwenye magoti. Ingia kwenye magoti. Hata kabla usiku haujaisha, ingia kwenye magoti. Acha yale maombi nasemaga ya wavivu, alikuwa anaombaga mtu fulani, ikifika saa 12 rabobobosa kama kaambia acha uvivu wewe. Maombi gani asubuhi haya? Natupigia tu kelele hapa. Yesu alikuwa anaamka alfajiri. Kabla shetani hajaamka, yeye ameshaamka. Chapie Bwana Yesu makofi. Utakuta tu anagugumia tu. Unakuta huko ndani unagugumia tu kaka rika kaka rabakoko, upotezi. Unaimarisha yule mtu wa ndani, unaimarisha ile madhabahu, unaimarisha mpaka unasema amen. Unasikia utulivu, amani, furaha na kicheko. Hiyo siku imepita vizuri, biashara imeenda vizuri, kazi imeenda vizuri. Tuko sawa? Tuko sawa? Mwambie mwenzako, imarisha madhabahu yako ya maombi. Mwambie tena. Mwambie tena. Mwambie tena. Mwambie vipi ka usingizi yako, mbona kamekubeba sana? Na kuna watu wanalala hapa, unaweza ukawaamsha hawajielewi, ukawaogesha hawajitambui, ukawapaka mafuta hawajitambui, ukawavalisha na viatu wala hawajitambui. Hapa nakumbuka kuna wakati mmoja nilikuwa nawashuhudia, kuna jamaa alikuwa analala mpaka wakati wanagawa meza ya Bwana, ameshuhudia kwenye kanisa moja. Wamegawa meza ya Bwana, hata akaja kastuka, hata hajasikia maelezo, akaanza kulala. Sasa wewe unafanyaje sasa? Hata hawajatoa maelekezo. Sikiliza, tunaambiwa na kina Eliza madaktari ya kwamba usingizi ni mzuri, ni sawa kabisa, lakini usingizi ni sumu ya hali ya kiroho zaidi unaofikiri. Ni sumu mbaya. Unapolala ndipo watu wanakuja, wanapanda magonjwa, wanapanda matukio, wanapanda vita, vile vitu vya kiroho ambavyo ulimwengu wa roho unasubiri umechoka, inaachilia mawimbi ya usingizi, yanakuta umelala kuanzia leo mpaka kesho. Nasema yes, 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 endelea, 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 endelea. Baada ya muda tunasikia kilio tu, lakini sio fungu lako kwa jina la Yesu. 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 Sasa nataka tuende moja kwa moja kwenye mtu mmoja anaitwa Eliya. Alafu kuna vitu tutajifunza namna ya kutengeneza sasa.
Nakwambia hatua za kujenga ama kutengeneza madhabahu iliyobomoka. Mungu anisaidie na Mungu akupe kuelewa. Amen. Wafalme wa Kwanza ile sura ya 18. Wafalme wa Kwanza ile sura ya 18. Ule mstari wa 20 hadi 39. Tausoma hatua kwa hatua. Mstari wa 20 hadi 39. Mfalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 20 hadi 39. Ndio mstari wetu kwa leo tunakwenda kujifunzia hapo. Basi Ahabu akapeleka watu, maana hivi ni vita baina ya Baali, Yezebeli pamoja na Eliya. Nani wa kuabudiwa? Sasa angalia, inaanza. Basi Ahabu akapeleka watu kwa wana wa Israeli wote, akawakusanya manabii pamoja katika mlima wa Karmeli. Manabii wote na watu wote wakakusanyika. Ahabu alikuwa ni mfalme wa Israeli aliyekuwa amemuoa Yezebeli. Labda wakati mwingine nitajifunza, nitakufundisha Yezebeli ni nani na namna gani ya kuweza kujua roho ya Yezebeli, hasa kwa mama. Inasema hivi: naye Eliya akawakaribisha watu wote, akanena, mtasitasita katika mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Angalia lugha hii. Kumetokea mvurugano, ni Mungu yupi wa kufuatwa? Kumbuka huyo Ahabu alikuwa ni mfalme wa Israeli, na Israeli walikuwa na Mungu wao ambaye ni Jehova, lakini mtaani akatokeza Mungu mwingine anaitwa Baali. Kwa hiyo wakamwacha Mungu mkuu, wakaenda kwa Mungu Baali. Kwa hiyo watu wakaanza kufanya ibada kwa kumwabudu Mungu Baali, wakiwa wamemwacha Mungu wa kweli na wa haki. Sasa anakuja na maneno Eliya, naye anataka kujichanganya. Anasema naye Eliya akawakaribia watu wote akasema, mtasitasita katika mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ndiye Mungu. Kwa nini hawakumjibu? Walisema huyu jamaa anataka kutuambia nini? Yeye anasikia sisi hatusiti, sisi hatusiti siti, sisi hatusiti, na Baali ndio tumefanya nini? Tumefanya. Huyu Eliya anataka kutuambia nini hapa? Kwa hiyo akaona wakatumia hekima, tunyamaze tu kimya, wala kumjibu. Sema huyu anajielewa kweli, anajibu jibu tu, anatuambia hatusiti, tumeshaamua Baali ndio Mungu wetu. Kwa hiyo hawakuwa na njia mbili, walikuwa tayari na njia hii moja, hawamtaki Mungu wa kweli, hawamfuati Mungu wa kweli, wala hawana haja na Mungu ambaye ni Jehova. Ndio maana walinyamaza kimya. Ndio maana kwenye marumbano ya mtu anaabudu miungu mingine, wala usilumbane naye, usishindane naye, kwa sababu alishaamua kufuata yule Mungu mwingine. Lakini kuna hatua ya kufanya ili kuhakikisha ya kwamba huyu Mungu wake si kitu na Mungu wako ndio kitu. Chapia Bwana Yesu makofi. Usiingie kwenye malumbano ya mashindano, usiingie huko. Biblia inasema ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili, wao wajichagulie ng'ombe mmoja, wamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini, nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana, na Mungu yule ajibuye kwa moto na awe ndiye Mungu wa wote. Wakajibu, maneno haya ni mazuri. Sema maneno haya ni mazuri. Kama usituambie sasa, unatuambia hatusiti. Sasa hili uliosema ndio wenyewe sasa, kwamba tudhihirishe ni Mungu yupi anayejibu kwa moto. Bwana Yesu apewe sifa. Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndio wengi, mkaliitie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini.
Wakamtoa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakalitia jina la bahari tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, ee bahari utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Ikawa wakati wa dhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka, akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli au anasafiri, kwa hiyo hataki shida, au labda amelala, sharti amshwe. Huyo Mungu amelala. Unajua ni dhihaka mbaya sana. Eliya naye alikuwa na kochokozi fulani. Wakapiga kelele, sasa wakajikatakata. Maana yake nini? Wanatoa sadaka ya damu ya miili yao, wanatoa. Wakajikatakata kwa visu na viembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawachuruzikia. Bado hakuna aliyejibu. Ikawa wakati wa adhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyeangalia. Kisha sema, kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Sema, madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Rudia tena. Rudia tena. Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa neno la Bwana na kuambiwa jina lako litakuwa Israeli. Ya kwanza alitengeneza madhabahu ya Bwana iliyoharibika. Ya pili akatumia mawe 12 kutengeneza ile madhabahu. Unaziangalia tu hizo. Naye akajenga madhabahu kwa mawe hayo kwa jina la Bwana, akafanya mfereji wa vipimo viwili vya mbegu ukizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni tatu, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa 4 ya maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Ukiangalia kule, anaenda mpaka anaomba, moto unashuka. Nachotaka ujue vitu hivi kama vitatu kutoka kwenye mstari huu. Katika kutengeneza madhabahu ziko hatua kadha tutaziona hapo zilizopitiwa na Eliya. Cha kwanza, Biblia inasema akaijenga madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Sema, akaijenga madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Sasa ukisoma huo mstari hapo, ulikuwa ni mlima Karmeli, na madhabahu ya Bwana haikuwa mlima Karmeli, ilikuwa mji wa Yerusalemu. Kwa hiyo pale kwenye ule mlima hakukuwa na madhabahu yoyote, lakini anasema ni madhabahu ya Bwana iliyovunjwa, ilivunjika, ilipoteza heshima, ilipoteza thamani, ilipoteza umuhimu, ikajengwa kwanza. Kwa hiyo hatua ya kwanza ilikuwa ni kuijenga madhabahu iliyovunjika. Sasa tunapozungumzia madhabahu iliyovunjika, hatumaanishi sasa uchukue miti, utafute mafundi, utafute na watu wajenzi, unaijenga madhabahu pale kwenu. Unafanya nini Kinkoro? Umetufundisha ile madhabahu kwenye huu mji, nataka kujenga madhabahu hii. Kwenye huu mtaa nataka nijenge madhabahu. Hamaanishi katika Agano Jipya madhabahu kama hiyo madhabahu unayosema imejengwa. Kwa lugha rahisi, madhabahu iliyovunjika ni mioyo ya watu iliyovunjika. Ndio maana Sema huko chini kule anasema, ee Bwana, hii mioyo yao wakurudie wewe, wakurudie wewe. Kwa hiyo ina maana ile mioyo ilikuwa imetengwa na Mungu, mioyo yao ilikuwa imeelekea Mungu mwingine, mioyo yao ilikuwa imeelekea shughuli zingine, haikuwa inaambatana na Mungu. Mungu akishaona moyo wako hauendani na wewe, lugha anayotumia ni kwamba madhabahu imevunjika, na kwa sababu madhabahu imevunjika, uwe na uhakika moto hauwezi ukashuka kutoka juu na kuja kuyalamba maisha yako na kuyabadilisha maisha yako, ili maisha yako yatembee katika sura na mfano ambaye Mungu anataka. Kwa nini? Madhabahu imevunjika, na madhabahu ikivunjika, mahusiano yamevunjika. Madhabahu ikivunjika, mahusiano yamekatika. Madhabahu iliyovunjika ni heshima imevunjika. Madhabahu iliyovunjika ni kiu imevunjika. Madhabahu iliyovunjika ni shauku imevunjika. Wewe mwenyewe angalia kama madhabahu ya moyo wako iko sawa sawa, kiu yako ya mara ya kwanza ikoje juu ya huyu Mungu? Shauku yako ya kwanza juu ya huyu Mungu ikoje? Bidii yako ile ya kwanza uliokuwa unakimbia nayo iko wapi? Kujitoa kwako kwa mara ya kwanza juu ya mambo ya Mungu kuko wapi? Mbona ulivyoanza sivyo unavyokwenda kumaliza? Ulianza kuanza kwa kumwamini Mungu na imani katika neno, lakini sasa unaanza kwenda kwa kutegemea mwili na kutumainia mwili na kutegemea nguvu zako. Ukiona namna hiyo, madhabahu imevunjika, na kazi ya shetani ni kuvunja madhabahu za maombi ya watu. Alikuwa anaomba sana, ile hali imekata. Alikuwa anaamka usiku kuomba, ile hali imekata. Alikuwa anasoma neno, ile hali imekata. Alikuwa na bidii ya kumngoja Mungu na kumsubiri Mungu, ile hali imekata. Ukiona hivyo, lugha ya kiungu ni kwamba madhabahu imevunjika. Yesu alikuja kuokoa na kuponya mioyo iliyovunjika. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo madhabahu iliyovunjika, maana yake tayari ndani ya mioyo ya wana wa Israeli kuna kitu kingine, kuna Mungu mwingine, kuna shauku nyingine, kuna tarajio lingine. Wamebadilishiwa ile hali ya ndani, wamebadilisha, akaingia Mungu mwingine, na Mungu mwingine akiingia ndani ya moyo hawezi akaijenga, hata iharibu. Ndio maana Mungu anazungumza, anasema madhabahu imevunjika. Kwa hiyo kwenye Agano Jipya madhabahu iliyovunjika ni moyo uliovunjika. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, usibebeshe moyo wako kitu tofauti na Mungu. Usibebeshe moyo wako kitu tofauti na Mungu, kitaharibu hali ya maisha yako kabisa. Tunamkumbuka yule kijana alikuwa tajiri, tunamkumbuka. Alienda kwa Yesu, nifanyeje nipate urithi? Akamwambia umefanya hii? Hamna. Hii akasema, hai, nimefanya kuanzia kijana. Akamwambia nenda uuze vitu. Itokeaje hapo? Yule kijana aliaga kwa sababu moyo wake ulikuwa umeshika vitu. Moyo ulioshika vitu ni madhabahu iliyovunjika. Muda wote inabomolewa, muda wote inaharibiwa, muda wote inavurugwa. Sehemu salama ambayo Mungu anataka ni moyo wako umbebe yeye. Usibebe fedha, usibebe mali, usibebe biashara, usibebe mume, usibebe mke, usibebe kazi. Kuna kitu kikibebwa tofauti na Mungu, Mungu anatumia lugha ya kwamba madhabahu imefanyika, imevunjika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndani ya moyo wa Mungu anataka moyo wako akae yeye, si kitu kingine. Ndio maana anasema linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo.
Sosi ya biashara, kama Mungu ndio sosi ya kazi yako, hutayumbishwa na matukio haya, kwa sababu sosi haijaharibiwa, sosi haijaharibiwa, sosi haijatiwa mchanga, bado sosi ipo hai na inaendelea kufanya vitu. Chapie Bwana Yesu makofi. Tunakumbuka yule mtu aliyeitwa akaambia, toa hesabu, toa hesabu, toa hesabu, toa hesabu, kwa sababu nimesikia unaniibia sana, nimesikia unaniibia sana, nimesikia unanivuruga sana, toa hesabu. Yule mtu akafanya ujanja, akaenda kuweka tena hila, akawadanganya tena watu ili asije akadhalilika, maana alisema kulima siwezi, kurudi shambani mimi siwezi, nitafanyaje? Na bwana wangu anataka kuniondoa. Angalia yule bosi aliyepata hasara alichomwambia, akasema lakini wewe una akili. Kwa nini? Sosi ya biashara yake haikuwa yule mtu, sosi ya biashara yake ilikuwa ni Mungu. Ndio maana hakumpeleka polisi, ndio maana hakumtandika makofi. Alijua sosi yake bado yuko hai, mtetezi wake bado yuko hai, mtetezi wake bado yuko hai. Moyo una nini? Ndani ya moyo umeweka nini? Ndani ya moyo kuna kitu gani? Ndani ya moyo wako ni biashara, ni kazi, ni fedha, ni mali, ni nyumba. Umepigwa. Mungu anataka baki peke yake na peke yake atawale moyo huo. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mnaniona kama mnioni? Bwana Yesu asifiwe. Linda sana moyo kuliko yote uyalindayo, maana huko ndiko zitokazo chemchemi. Kwa lugha nyingine nazungumza, huko ndio ishu ya maisha inatoka, kiini cha maisha yako kule. Si rahisi kugundua Mungu mara nyingi, kumwambia Mungu, Mungu anakuambia nipe kitu, lakini ukisoma kwenye Mithali anaambia mwanangu, mwanangu, nipe moyo wako, nipe moyo wako ili maisha yako yapendezwe na njia zangu. Unaona, ili maisha yako yapendezwe na njia zangu. Si mara nyingi Mungu anaomba kitu kutoka kwa mtu, si mara nyingi, lakini anaomba moyo. Kwa nini? Maisha yako huko, maombi ya majibu yako huko, nguvu za kimungu ziko huko, amani ya kimungu inakaa huko, imani inakaa huko. Kila kitu kinachohusu maisha ya mtu kimefichwa ndani ya moyo. Ndio maana anasema mwanangu, nikabidhi moyo wako ili upate kupendezwa na njia zangu. Huwezi pendezwa na njia za Bwana, huwezi kuona matendo yake makuu kama moyo wako umegawanyika. Huku Mungu, huku pesa, huku Mungu, huku mali, huku Mungu, huku mke, huku Mungu, huku biashara, huku Mungu, huku nani. Moyo haugawanyiki, hauwezi ukagawanyika. Moyo uliogawanyika ni madhabahu iliyogawanyika. Na Mungu afanye kazi na huo moyo. Nimesemaje? Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Yesu. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Yesu. Moyo, moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Yesu. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Yesu. Moyo ambayo hauko salama kwa Mungu ni moyo unaojeruhika haraka, unaguswa kirahisi na nguvu za giza kwa matukio na unahamishwa. Amen. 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 Moyo wako lazima uweke kwa Mungu, ukabidhi kwa Mungu. Hautayumbishwa na chochote kile katika dunia hii. Hautahamishwa na chochote kile katika dunia hii. Nimekuja kugundua wapendwa wengi mioyo yao iko mbali, iko kwenye biashara, iko kwenye kazi, Iko kwenye pesa, iko kwenye miradi, mioyo yao iko huko, na ni hatari sana moyo unapokuwa mbali na Mungu. Utajeruhika sana, utavurugwa sana, utaharibiwa sana, kwa sababu huko ndiko kuna chemichemi za uzima ambako adui anautia mchanga, adui anautia vifusi, adui anauvuruga maisha ya mtu. Anatembea akili amevurugwa, unamgundua tu kwamba huyu kachanganyikiwa huyu. Kwa nini? Moyo umeguswa, maisha yameguswa, ndoa imeguswa, familia imeguswa, confusion katika ulimwengu. Hawezi akasimama kwa kujua Mungu hili tunavuka, hawezi wala haelewi kinachoendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwenzako, rudisha moyo wako kwa Mungu. Usiweke kwenye vitu, sio salama. Usiweke kwa mume, sio salama. Usiweke kwa mke, sio salama. Usiweke kwenye mali, sio salama. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Vyote, vyote ni vyote. Unaweza ukaweka kama mbwa, ukaweka fensi hata ya umeme ili wakija wachungulie. Unaweza ukaweka hata mbwa wakalinda. Unaweza ukaweka hata some security ukawaajiri wakinunua wakaja kulinda, lakini moyo usipolindwa uko uchi na uko tupu na ni rahisi kushambuliwa. Lazima kila wakati sema, Bwana, nakukabidhi moyo wangu, nakukabidhi moyo wangu, chukua moyo wangu, linda moyo wangu, hifadhi moyo wangu. Unapoona kuna vitu vinakuja kudhulumu moyo wako na kuvipiga moyo wako, unakaa mbali na vyenyewe. Kwa nini? Unachukua tahadhari, kwa sababu moyo ulioharibiwa ni maisha yaliyoharibiwa. Moyo ulioharibiwa ni imani iliyoharibiwa. Moyo ulioharibiwa ni hatima iliyoharibiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kitu cha thamani unachopaswa kukiangalia ni moyo. Ndio maana nyie vijana ambao wanataka kuoa na kuolewa, be careful, usikabidhi mwanaume yote moyo wako, wala usikabidhi mwanamke yote moyo wako. So dangerous. Ndiyo ilivyotokea kwa nani? Ilivyotokea kwa Samson kale ka Delila. Na kama alikuwa anafanya hema hapo, nilidanganya. Kinacholindwa ni nini? Moyo. Alivyonasa tu moyo tayari akaenda naye mazima. Moyo ni zaidi ya benki. Mwambie mwenzako moyo ni zaidi ya benki. Sasa wewe kabidhi manyang'au tu moyo uone. Kila wakati utakuwa unayatia majeraha tu, mavidonda tuko, kujeruhika tu. Wewe ni mtu akilio tu. Ulitaka mwenyewe. Sema moyo. Sema moyo. Sema moyo. Sema moyo. Sema moyo. Iko siku nitawaambia namna ya kulinda moyo. Nitawafundisha namna ya kulinda moyo, hasa kwa maneno yanayojirudia. Tukitoa mfano huyo huyo Eliya kwa Ahabu na kwa Yezebeli mwanamke. Kuna kipindi Eliya alibadilika kabisa kwa sababu ya vitu alivyokuwa anasikia. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Sema Bwana linda moyo wangu. Sema Bwana linda moyo wangu. Chochote kile ambacho kimetenga moyo wangu na wewe, hali yoyote iliyotenga moyo wangu na wewe, maisha yote yaliyotenga moyo wangu na wewe, kazi yoyote iliyotenga moyo wangu na wewe, hatima yoyote iliyotenga moyo wangu na wewe, biashara yote iliyotenga moyo wangu na wewe, Yesu Nisaidie, rejesha moyo wangu kwako, rejesha moyo wangu kwako. Ulirejesha moyo wa wana wa Israeli wakakurudia wewe. Rejesha moyo wangu ukurudie wewe kila wakati na kila muda. Kiini cha moyo wangu kikujue wewe, kikutambue wewe, kikuthamini wewe, kikutafute wewe, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimewaambia nilikuwa ninakaa na kutafakari siku moja, nikagundua mioyo ya watu wengi iko mbali na Mungu. Mioyo ya watu wengi, iwe ni vijana, iwe ni wababa, mioyo yao imeshikiliwa na vitu vingine, sio Mungu. Na leo Mungu akupe neema ya kusaidia moyo wako, usiukabidhi mahali, usichukue mahali, mkabidhi Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo issue ya kwanza ni tengeneza moyo wako, na huu moyo unatengeneza kwa njia ya nini? Ya toba. Moyo ukivurugwa, utoaji unavurugwa, maombi yanavurugwa, utumishi unavurugwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema Mungu anaangalia moyo. Anaangalia. Unaweza kusema kwa mdomo, Mungu wangu. Anaangalia ndani ya moyo, unakuta moyo wako unang'ong'a. Hauna Mungu, hauna. Lakini mdomoni uko vizuri, lakini moyoni ambapo kuna ashiria matendo pia tunaona tofauti kabisa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unataka hatua ya kwanza ni kujenga madhabahu kwa njia ya kurudisha moyo wako kwa Mungu. Wewe mwenyewe ni shahidi wa maisha yako. Ni kitu gani kinachukua muda wako? Ni kitu gani kimechukua maisha yako? Ni kitu gani kimechukua hatima yako? Ni jambo gani ambalo huambiwi, ukiambiwa hata uelewi? Moyo uko hapo. Moyo ukiweka kwenye pesa, pesa zikipigwa na umepigwa. Moyo ukiweka kwenye ndoa, ndoa ikipigwa na umepigwa. Moyo ukiweka kwenye mali, mali ikipigwa na umepigwa. Sehemu salama peke yake ni Mungu na moyo wako. Amen. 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 Muulize mwenzako moyo wako uko wapi? Muulize mwenzako, mwambie moyo wako umeuweka wapi? Na nani anayeuangalia moyo wako? Muulize moyo wako uko wapi? Mimi nawaambia mambo ya kusaidia ya ndani kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Moyo unarudishwa kwa toba. Usimkiri Mungu mdomoni, moyo uko mbali. Acha kabisa hicho. Sema watu hao wananikiri kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Moyo uko mbali gani na Mungu? Na kazi ya Ibilisi kuvunja moyo, alafu unaingiza kitu kingine tofauti. Moyo umewekwa na Mungu umbebe peke yake yeye, sio kitu kingine. Ukibeba kitu kingine, kile kitu kinaharibu ule moyo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa. Lakini jambo la pili la kujenga madhabahu ya maombi, tunaona Mungu anamtumia Eliya kutafuta mawe 12 kuwakilisha makabila 12 ambayo Mungu alianzisha kupitia Yakobo. Kwa lugha nyingine, anachukua Wanataka wakumbuke Mungu amewatoa wapi. Wanataka wakumbushe Mungu alivyoanzisha lile kabila. Wanataka wakumbuke namna Mungu alipoingia agano na nani? Na Yakobo. Kwa hiyo ilikuwa ni ishu ya kuwakumbusha wametoka wapi, wametoka wapi, wametoka wapi na huyu Mungu, agano ambalo Mungu ameweka na baba yao Yakobo. Kwa hiyo mawe 12 yaliwakilisha makabila 12 ambayo Mungu alianzisha kwa watoto 12 wa Yakobo kama sehemu ya taifa la wana wa Israeli. Alitaka Mungu wakumbuke, alitaka kuwakumbusha mmetoka wapi. Mlikuwa watu 70 tu mkienda Misri, mmetoka Misri mkiwa karibia 3,600,000. Mlienda kwenye sheria zangu, mlienda kwenye amri zangu, mlienda kwenye maagizo yangu. Miaka yote nimewalinda, miaka yote nimewatetea, miaka yote nimewapigania. Hata Farao alipotaka kuwazuia, mimi nilicheza naye, nilipambana na watesi wenu, nilishindana na watesi wenu. Kwa hiyo anawakumbusha Mungu alivyoanzisha ile taifa kiagano ili kuwafanya wao hivyo, na sasa wamemwacha. Na ndio maana lazima ukumbuke Mungu amekutoa wapi. Ni kweli ulikuwa na ugonjwa ambao ungewaua watu wengine, lakini Mungu amekusaidia. Ni kweli ulipita kwenye changamoto ambazo watu wengine walikolapsi, lakini Mungu alikusaidia. Mungu anakupa upate kukumbuka, upate kukumbuka amekutoa wapi, amekutoa wapi. Leo hii unaweza kwenda astray, unajitenga na yeye, unaona una ujanja wote, unaona una nguvu zote, unaona una uwezo wote. Anakuambia kumbuka alipokutoa, kumbuka alipokutetea, kumbuka alipokupigania, kumbuka. Kwa lugha nyingine anakuambia kumbuka agano. Kila mtu hapa kuna namna Mungu amemtoa sehemu. Amen. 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 Umesahau. Umesahau. Je, ni kwa uwezo wako? Je, ni kwa nguvu zako? Je, ni kwa ujanja wako? Je, ni kwa neema yako? Lazima ujifunze kukumbuka ya kwamba kuna kitu Mungu alifanya. Unaambia Mungu, pamoja na haya yote, wewe ndio source ya maisha yangu. Bila wewe mimi si kitu. Bila wewe mimi si kitu. Umenitetea kwa mangapi? Umenipigania kwa mangapi? Umenisaidia kwa mangapi? Liwe hili moja tu Mungu ndio lifanye maisha yangu yawe mbali na wewe. Liwe hili tu moja Mungu, maisha yangu yakukimbie wewe. Wakati ulifanya moja, ulifanya mbili, ulifanya tatu, ulifanya nne, ulinisaidia. Leo hii hili moja Mungu litutenganishe na wewe. Mungu hakuna. Wewe bado ni Mungu wangu. Wewe bado ni Mungu wa moyo wangu. Wewe bado ni mtima wa moyo wangu. Sitakuacha, sitakuacha. Unajisemea kama mwehu, unajitamkia kama mwehu, unajinenea kama mwehu, unaimarisha yule mtu wa ndani ili asihamishwe, yule mtu wa ndani ili asivurugwe, yule mtu wa ndani ili asiharibiwe, ili moyo wako uzidi kukaza kwake. Moyo wako ukikaza kwake, Mungu anakaza maisha yake kwako. Ni mangapi ambaye Mungu amekusaidia? Mbona haya huyafikirii? Kidogo tu umepata shida, umezila na mambo ya Mungu, umekataa na mambo ya Mungu, hautaki tena mambo ya Mungu, na matatizo ya kichwa wewe. Je, yale angekuachaniza ungefika hapo ulipofika? Ni mangapi Mungu anatusaidia? Ni mangapi Mungu anatutetea? Tunawindwa na mangapi? Tunaviziwa na mangapi? Tunawekewa mitego na mambo mangapi? Je, ni kwa ujanja wetu tunafaulu? Ni kwa uwezo wetu tunafaulu? Ni kwa nguvu zetu tunafaulu? Lazima ufikiri mara mbili. Unapotaka kujenga madhabahu, lazima kiini cha moyo wako abaki Mungu. Alafu anza kuangalia matendo makuu aliyokusaidia.
Niliwaambia nilikuwa natoa ushuhuda siku moja, tuko kazini, alafu mtu ananiambia, Madaraka, uliona lile gari? Nikamwambia ipi? Ile siku hiyo gari ilikuwa inapita sehemu fulani. Yule mwenye gari kuna askari alimfuata. Akaenda kwa waganga wote katika mji huu wa Shinyanga, wakati niko Shinyanga. Alafu akaondoka akaenda mpaka kwao kwa mganga ambaye ukiitwa kwenye kalai picha yako inatokeza, alafu akichoma tu hivi amekumaliza. Akaenda huko, yule askari alikuwa anataka kukuua. Ehe, ikawaje? Alipofika tu yule mganga kuniita sasa ili animalize, akamwambia yule mteja wake, lakini huyu hana kosa, wewe ndio unaonekana una matatizo, kwani mganga ndio mwenye haki. Maana yake vilimumana. Ni nani anayefanya hayo? Mimi niko Bunda huko, mimi niko wapi? Mimi natembea na mambo yangu, lakini Mungu ndiye anayenijalia kuwa salama. Ndio maana kila wakati ondoa uwezo wako, ondoa kiburi chako, ondoa kujiona wewe ndio kila kitu. Toa kule, weka Mungu. Badilisha hiyo hali, usianze kujiona na kujiamini wewe. Bila Mungu wewe si kitu. Dakika moja tu anacheza na wewe anakufyatua. Bwana Yesu asifiwe. Tunapitia magumu, sio kwamba tupitie magumu. Kati moja nilipitia kwenye mazingira magumu, ninaumwa, alafu sijui ninaumwa nini. Nimefika mpaka wakawa natembea na pepesuka hivi kazini, mpaka mkuu wangu ananiambia, Madaraka, nenda ukapumzike. Kumbe sikujua kuna wabongo wameenda mahali pao, lakini atukuzwe Mungu aliyenijalia kwa usalama. Je, ni uwezo wangu? Je, ni maombi sana? Je, ni kufunga sana? No, lazima Mungu abakie mwenyewe kwenye moyo wangu. Mwenyewe, mwenyewe, mwenyewe kwenye moyo wangu. Si unakumbuka wamepanda mlimani kwenda kuomba? Yesu amechukua wanafunzi kadha wameenda kuomba, akatokeza Musa, akatokeza Elia, mpaka akasema Petro, tujenge vibanda vitatu. Lakini baadaye akatoka Elia, akatoka Musa, akabakia Yesu peke yake. Toa kina Elia, toa kina Musa, abakie Yesu peke yake. Utafuata sana, ndio utaona njia za Mungu na uwezo wa Mungu ukikusaidia. Lakini ya tatu na ya mwisho namalizia, ili ujenge madhabahu, rekebisha moyo wako kwa Mungu. Mbili, rudi kutoka kwenye kilindi. Mungu awe ndio center point ya kila kitu kwenye maisha yako. Tatu, walimchukua yule ng'ombe, sema ehe, wakamkata vipande, alafu akamweka kwenye madhabahu. Kwa nini hawakumchukua yule ng'ombe wakamweka mzima mzima kwenye madhabahu? Si wangechukua yule ng'ombe wakamtuka madhabahu, moto ukashuka ukalala. Kwa nini alikatwa vipande vipande? Huo ni ufunuo pia. Maanake shida yako usichukue mzima mzima, ipeleke vipande kwa vipande mbele za nani? Wengi leo, baba nipe gari, haijakaa sawa. Baba hebu kumbuka ile shamba, baba haijakaa sawa, nipe ile ndoa. Baba, kuna watu wamemtwisha Mungu matatizo mengi. Chukua shida moja baada ya nyingine, chukua shida moja baada ya nyingine, gawanyisha lile tatizo, gawanyisha lile tatizo lako, lisiende jumla jumla jumla, liende moja baada ya nyingine. Ni kama unavyoona tulianza kujenga hapa, tukamaliza hiyo shida, nikaingia kwenye magoti, Mungu ninaomba tena hapa, ninaomba unisaidie hapa, Mungu akatatua. Sasa hivi nimekaa tena kwenye maombi, Mungu ili eneo ili Mungu, kila shida usipeleke jumla, ipeleke hatua kwa hatua. We hapo hapo umeshazungumza unataka mke, hapo hapo unataka upate siji nyumba, hapo hapo unataka upate bajaji, hapo hapo unataka.
Wewe ndio Marekani, wewe ni wewe tu bwana mkubwa, hayo yote ni wewe tu. Nenda hatua kwa hatua kwa sala, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa sala na maombi na shukrani na haja zenu zijulikane na nani? Na Mungu. Imetofautisha maombi, imetofautisha shukrani, imetofautisha sala, kwamba kila kitu kina hatua zake. Mwache Mungu aende na tatizo moja, akishalimaliza ingiza tatizo lingine. Usilichukue zimazima kama ng'ombe. Kwenye madhabahu moto hauwezi ukalamba vizuri kama ukichukua tatizo jumla. Mungu, ponye uchumi wangu, ponye uchumi wangu, uchumi wangu uponye. Utang'ang'ana na uchumi, utang'ang'ana na uchumi, utang'ang'ana na uchumi, utang'ang'ana na uchumi mpaka utaanza kuona upenyo, alafu baadaye unakamata Mungu, hebu angalia ndoa. Wewe sasa ndoa, wewe kwenda Marekani unataka kwenda Iringa ni wewe, biashara ya matikiti maji ni wewe, biashara ya sosi ni wewe, wewe yote ni wewe tu, yote wewe ni wewe tu. Gawanyisha tatizo lako hatua